Ebana, na kwa vipi Mwanaswahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kuna vitu vingi ambavyo watu bado wanajaribu kujiuliza kutokana na barua ambayo ilikuwa imetumwa kwenye vyombo vya habari na vile vile mtandao wa kijamii ikisema kuwa Alikiba ambaye ni msimamizi wa Crown Media ametengua uteuzi wa Salim Kikeke kama kiongozi wa kipindi ambacho kinajulikana kama Kasri. Sasa kipindi cha Kasri kilikuwa kinaangazia vitu vingi ambavyo vinaendelea nchini Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, kwa maana watu ambao walikuwa wanaalikwa pale ni watu maarufu, watu ambao walikuwa na stori nyingi za kuhadisia kwenye maisha yao. Sasa hiki ni kipindi ambacho Salim Kikeke alikuwa anaendesha pamoja na mwanadada ambaye anajulikana kama Luvanga, na juzi juzi tu wamemhoji jamaa fulani ambaye anajulikana kama Clemence Mwandambo ambaye ni mwalimu wa shule ya chekechea. Ikumbukwe kuwa Clemence Mwandambo ni jamaa ambaye alikamatwa na maafisa wa jeshi la polisi maeneo ya Mbeya na kuwekewa kesi wakisema kuwa alikuwa anatengeza maudhui ya kuchochea watu. Sasa ameshakamatwa mara mbili sasa. Ya kwanza aliachiliwa, alafu ya pili pia akakamatwa, akafanyiwa 1 2 3, akasafirishwa hadi maeneo ya Dar es Salaam. Sasa pale ndiyo mahala alifunguliwa mashtaka, lakini yuko nje kwa dhamana. Sasa inaonekana hii hali ya kumhoji Clemence Mwandambo kwenye stesheni ya Alikiba ambayo inajulikana kama Crown Media, kipindi ambacho kinajulikana kama Kasri la Kikeke, ndicho kimemponza jamaa huyu ambaye anajulikana kama Salim Kikeke.
Nikirusha maudhui ya kidini mitandaoni. Yes.
Aha.
Mimi ni Mkatoliki asili yangu.
Okay.
Yes. Wakatoliki hakuna mchungaji. Kuna mapadri, kuna maaskofu.
Mm.
Kwa mimi nilikuwa muumini.
Aha.
Nilikuwa yes.
Ulikuwa muumini? Ni kweli umeacha kuamini sasa hivi Mungu?
Sasa hivi sishiriki dini.
Aha.
Yeah.
Lakini bado unaamini kwa kuhusu Mungu.
Imani yangu ni tofauti. Ninaamini lakini imani yangu ni tofauti.
Unaamini nini sasa?
Jesus, mama yangu.
Utofauti ukoje?
Iko tofauti.
Mm.
Hiyo kwa wazungu wanasema ni atheist.
Yes, iko ni tofauti. Yaani ni kwamba Mungu wa dini, religious God, ni mtu, ni kiumbe.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mtu anakwambia ukifa utamkuta mahali fulani.
Mm.
Maana yake ana location.
Sasa inaonekana kuwa hali so hali pale Crown Media, kwa maana kulikuwa na barua ambayo ilikuwa imetumwa ndiyo kwenye mtandao wa kijamii, na ni barua ambayo iliandikwa tarehe 14 Januari mwaka wa 2026, Crown Media Dar es Salaam. Na sasa kichwa cha habari kimeandikwa kinasema hivi: utenguzi. Rais wa Crown Media Bwana Ali Saleh Kiba ametengua uteuzi wa Salim Kikeke kama mtangazaji kiongozi wa kipindi cha Kasri kuanzia leo. Kutokana na utenguzi huo, Bwana Salim Kikeke atapangiwa majukumu mengine. Imetolewa na ofisi ya uhusiano na mawasiliano Crown Media, imetiwa sahihi na mkuu wa mawasiliano na mahusiano ambaye anajulikana kama Makrina Sio Velwa. Sasa hii ni barua ambayo inaongea kuhusu utenguzi ambao umefanywa na rais wa Crown Media ambaye anajulikana kama Alikiba. Ikumbukwe ya kuwa Alikiba na Salim Kikeke walikuja pamoja, kwa maana Alikiba aliona ya kuwa ile hali ya kumchukua Salim Kikeke na kumweka pale atakuwa kama sura ya Crown Media na atavutia wengi zaidi, kwa maana Salim Kikeke ukimwangalia ni jamaa ambaye ana ujuzi wa kupitiliza. Hapo mwanzoni aliwahi wajibika pale BBC akifanya 1 2 3, alafu baadaye akaamua kutinga pale Crown Media. Sasa hii ni issue ambayo nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu zaidi. Inakuwaje ile issue ya Salim Kikeke kufanyiwa utenguzi, yani ile hali ya yeye kuteuliwa kama rais wa kipindi cha Kasri la Kikeke alafu baadaye urais wake unatenguliwa. Sasa kwenye mitandao ya kijamii watu wamepokea habari hizi kwa njia tofauti tofauti, na vile vile wako na hisia tofauti tofauti kulingana ile hali ya Salim Kikeke kutenguliwa katika stesheni ya Crown Media. Wanajaribu kuhoji, wanajiuliza inakuwaje. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Mary Mkitosi ameweka emoji kadhaa za mtu ambaye ameangua kilio, alafu Jessica Mhagama anasema hili limeniumiza sana, alafu akaweka emoji ya makopa. Mwingine hapa anajulikana kama Tony 16 ameweka emoji kadhaa za makopa. Baitabo Bitabo anasema Mwandambo baba umeponza watu huku.
Ikumbukwe Mwandambo alifanyiwa interview pale katika kipindi cha Kasri la Kikeke ndani ya stesheni ya Crown Media. Sasa kuna wengine ambao wanasema kuwa ile hali ya Mwandambo kufanyiwa interview pale ndio imemponza Salim Kikeke. Pablo Alma 7 anasema pumzike sasa mzee wetu, achia vijana. Alafu Dr. Shombo la Taifa anasema nyie kisa ni picha tu, alafu akaweka emoji za mtu ambaye amecheka pale. Hesiti Hunter anasema I say, lini tungejua kuna sero ipo Iringa, haina watu ni wadudu tu. Mr. Misifa tu akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye amecheka, akaandika pale I say. Ami Hatib anasema hizo picha utanitumia ndio kilichomponza. Alafu Abdul Nondo wana anasema this is a PR media stand. Alafu akaweka emoji za mtu ambaye amecheka, akaendelea kusema nimeona Imani Luvanga amelike, ingekuwa kweli Imani asinge like. Alafu Official Lusa anasema kwa hiyo kipindi kitaitwa Kasri la Mwijaku au Sasha House TZ anasema hiyo nafasi mpeni Imani Luvanga. Sasa Imani Luvanga ni mwanadada ambaye alikuwa akifanya kipindi pamoja na Salim Kikeke, pale Kasri la Kikeke. Waroba Chazi anasema ndugu yetu Mwandambo kamponza Kikeke. Alafu Mnyika Manji anasema sisikilizi tena redio yenu mpaka Salim Kikeke arudishwe, akaweka emoji za mtu ambaye amelia. Official Vingeli Leje anasema Kikeke ni dude kubwa mno, wataelewa tu. Alafu I am Haika anasema next mkuu wa wilaya. Moses GM anasema KO headboy wa shule kamfukuza kazi headmaster wa shule. Aya sawa. Alafu Innocent Coast anasema mwenye redio unamletea mapepe. Jesse Tunuka anasema Crown mna mbwembwe, kwa hiyo tuseme Crown ni nchi inayotegemea na ina rais wa mwingine hapa mwite Tanzania One Jezi anasema rais wa Manzese niko hapa. Lusungu Benjamin akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye amecheka, akamaliza akaandika makubwa jongo. Kwa hiyo ni baadhi ya wale ambao wanafuatilia kwa karibu zaidi Crown Media, Alikiba na Salim Kikeke, baada ya Alikiba kutengua uteuzi wa Salim Kikeke kama mwendesha kipindi cha Kasri la Kikeke. Sasa watu wanajaribu kureact hapo, wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Alikiba na Salim Kikeke. Bado tunafuatilia kwa karibu zaidi ndio angalau tupate kujua hali halisi inakuwaje hii hali ya Salim Kikeke kutenguliwa kama rais wa kipindi ambacho kinajulikana kama Kasri la Kikeke. Sasa Salim Kikeke alikuwa ameposti picha na pale ako katika stesheni ya Crown Media, piga pozi pale. Kuna wengi ambao walikuwa wanajaribu kuhoji pale, kwa maana ameweka tu picha kaandika staying focused, yani ile hali ya kutotoka kwenye reli. Sasa kuna wengi ambao pia walikuwa wanajaribu kumuuliza hapa. Muindaji anasema uliacha kazi BBC uje uteswe na kina Kiba kaka. Pablo Almas 7 anasema pole sana mkuu, alafu akaweka emoji ya kulia. Salma 615 anasema ya Mungu mengi ya kuku ni mayai, akaweka emoji ya mtu ambaye amecheka. Mwanachama Service anasema kila laheri Mangi, akapiga makofi. Alafu huyu anajulikana kama We Inala anasema kuna maneno ukiyasoma huamsha hisia polepole. Alafu Rose Winnie 458 anasema kofia nimeipenda sana, natamani nilipate. Dr. Remy 19 anasema hili litamuongezea nguvu tena. Stay focused Salim Kikeke, you are always smart and we all love you. Alafu Zack Vivax anasema king, alafu akaweka kofia ya mfalme pale. Michael Shao 90 anasema nimeumia sana mtu wa BBC kutenguliwa Altez FM. Alafu Street Presenter anasema US Embassy in Tanzania, akaweka kile ambacho tunachokiita alama ya kiulizio na emoji ya mtu ambaye ameshtuka. Alafu Esther Maru anasema King Keke. JB Boys TZ anasema kaka mkubwa, akaweka emoji ya fire. Kwa hiyo hawa ni wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Salim Kikeke. Baada ya kupandisha picha moja hapa, anasema kuwa yuko kwenye reli, yani ame stay focus. Sasa ni baada ya barua kutoka Katika usimamizi wa Crown Media, wakisema kuwa wametengua uteuzi wa Salim Kikeke kama rais wa kipindi ambacho kinajulikana kama Kasri la Kikeke, na wanaendelea kufanya 1 2 3 kuhakikisha kuwa wamempangia kazi kwingineko. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.